Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to
Ningetaka muongee na yeye, muelezee, usimuogope. Wewe muelezee, muelezee venye tulijuana, venye tulikuja, chochote tulifanya, venye tulienda huko, chenye tulipata. Na sasa umwambie ungetaka akusaidiaje. Ako hapa, mimi najua atakupatia sikio, na kama ataweza kusaidia, mimi najua atasaidia. Asante, uncle.
Sawa, acha nisikie. Mtu akataangi, unakataanga chenye unaambiwa.
Mtu akataangi mwito. Asante. Karibu sana.
Asante.
Mrembo, unaitwa nani?
Anna.
Mi majina zangu ni hizo umesikia. Naitwa Mjomba. Nimesikia kuna shida na naona uko poa.
Sana.
Mzee ameleta shida ama ni nini iko na shida? Sinajua inakuanga hivyo tu.
Mimi after nimetoka Qatar, nilikuwa na watch Senior Dave. So nikaona venye huwa wana surprise mtu, una surprise mtu ukitoka mahali. Nikasema nitashikana na wao ni surprise boyfriend yangu nikikuja. So after nimekuja tukapatana na wao.
Sijakuelewa hapo. Boyfriend ni ule, ni ile senge yako, senge yako tuseme hivyo. Ama? Si unajua si ni wazee. Sasa ukiniambia boyfriend hapo
Acha nimuite bwana.
Bwana yako. Hiyo bwana si ndio,
Lakini hatuyuko officially married. Lakini acha nimuite bwana. Tulikuwa tunaishi.
Hiyo ndio nasema senge.
Okay. So, tulikuwa tunaishi na yeye before niende. So nikamwachia nyumba. After nimeenda 2 years kurudi, hakuwa anajua narudi siku gani. So nikapatana na kina Elvis na Tycoon, nikawaambia nataka kusurprise bwana. Yeah. Tukakuja kwenda kumsurprise, tukapata ako na mwanamke mwingine kwa nyumba. Tukabishana, tukaongea, nikapata nilikuwa namtumia pesa, anatumia na huyo mwanamke. And
Na Tycoon alikuwa kwa hiyo deal?
Gani hiyo?
Alikuwa anajuana na mzee wako?
Hapana. Hakuna mtu alikuwa anamjua.
Na anavuta bangi?
Nani huyo?
Mzee wako.
Eh.
Sasa siwache kusema ati hujuani na Tycoon, si ni wanajuana?
Wanajuana kiaje?
Sawa, twende tu. Kama ni mtu wa bangi lazima atakuwa amejuana.
Sasa, so kuna title deed nilikuwa nimemwachia ya shamba. Hiyo shamba iko Joska. After tumebishana, kwa nini nilikuwa nakutumia pesa, unatumia na huyu mwanamke na huku unaniambia. So nilikuwa na invest na yeye. Title deed ananiambia juu kwenye iko. Tukabishana, karibu tupigane na wao. So after imefika ikakuwa police case, after wameshikwa, the same day wakatoka na board. Nikawapata wako kwangu na wamekatalia huko.
Ile nyumba mlikuwa sasa umempangisha.
Na mimi nilikuwa nalipa. So kutoka hiyo siku sahii naishi kwa guest rooms. That's why nikaona nikuje. Na nikaa nitasaidika. Yeah.
Na uliongea na senior?
Niliongea na yeye, bado hatujapatana na yeye.
Sasa hiyo si ni makesi ya polisi?
Si wameshindwa na polisi, si anatumia pesa zangu kutoka.
Na watu wenyu sasa, unajua sasa ubaya yenu nyinyi wasichana, nyinyi mnadanganya sana. Sasa mtu yeye unaweza aje kukua unamwamini hivyo, unakosa kwanza kuamini watu wenyu wa nyumbani.
Mapenzi.
Mapenzi, wacha nikwambie kitu moja, ndio hiyo sasa inakulilisha hivyo. Unaweza kuwa usaidii hata brother yako, lakini unaamini mtu mwingine. Anajulikana kweli?
Anajulikana tu na watu kadhaa.
Yeah.
Yeah.
Na mama wako ako?
Mamangu?
Yeah.
Eh.
Na mzee, si mzee, yani babako ako? Na wanaelewa hiyo story hiyo umeniambia?
Nimewaambia.
Na una brother yako mnaweza kuwa ama watu wa nyumbani hamuonjani vizuri?
Eti?
Ama watu wa nyumbani hamsikizani?
Tunasikizana kwa nini?
Na mbona unakaa huko? Si ungeenda kukaa huko nyumbani home?
Nitasaidika na nini nikikaa huko?
Wewe kutoka ukuje ulifika nyumbani?
Nimefika na nikarudi. So siwezi saidika hata nikikaa huko, nita waste time na vitu zangu zinatumika. Na title deed yangu sijapata. Yeah.
So kutoka ukuje mjaipatana na mzee wako?
Nitaipatana na yeye.
Kuonana hivi mjaionana?
Hapana, nikibisha mlango wananichungulia alafu wanarudi. Hawatafungua.
Kumaanisha uko na nini sana? Uko na shida? Ama si sasa hiyo ni haya, ulikuwa unasema aje? Ulikuwa unataka aje hizi?
Unisaidie kwa sababu niliona vile ulisaidia Charles, so unajua unaweza nisaidia in any way nipate title deed yangu. Ama aseme kwenye alipeleka in any way. Yeah. Na atoke kwangu.
Sasa unajua hata yeye ni mtoto wa mtu. Hata unaweza kuwa umemharibia hata yeye maisha.
Kwa na nini? Hiyo si fair. Mbona afanye hivyo?
Aje? Na uko na nini zote za unajua, acha nikwambie kuna vitu zingine si za kukimbilia, sababu kama yeye mlikuwa we ukienda huko mlikuwa mmekaa siku ngapi na yeye? Ndio uende huko mlikuwa mmekaa siku ngapi na yeye? As in mlikuwa mmekaa mwaka.
Mwaka mzima. Yeah.
Wacheni kukimbilia vitu saa ingine. Sasa unaweza onana aje mtu mwaka moja? Uonane na mtu mwaka moja alafu ikue ati na we umezaliwa na uko na watu umelelewa na wao, unakosa kuamini hao wenye unaamini mtu wa kukuja mwaka moja.
Mapenzi, nimesema ni mapenzi.
Wacha mambo ya mapenzi. Mapenzi ndio inaua watu siku hizi.
Now I did a mistake and I understand. So ndo na understand I did a mistake.
Wewe kutoka wakati ulikuwa mkubwa hivi, hujaipatana na mtu mwingine isipokuwa huyo huyo mwaka moja?
Hapana, hapana. Eh, ndio maana nikamwamini hivyo.
Eh. Sasa hizi unaona mahali anamwaga sasa, kama ako na mwingine, wewe umetoka na huko. Hiyo ndio kitu natakanga kukaa peke yangu. Acha kuniangalia vibaya, nakwambia ukweli. Lazima nikwambie ukweli. Hizo vitu zingine mnasema, mi nashangaanga sana. Unasema mambo ya mapenzi. Mtu mmeonana mwaka moja, kuna watu umelelewa na wao na uko na mama. Hata afadhali watu wenu wakikula vitu kuliko mtu wa nje. Sasa unaona venye anakufanyia kama unasema aje. Sasa title deed hiyo shamba title deed ni yako na
Ni yako nayo.
sasa hii unaweza jua aje kama ni yako na
What do you mean?
unaweza jua aje kama ni yeye ako nayo ama ishauzwa?
Hajauza bado.
Na mahali mlinunua ulienda kwa huyo mwenyewe mwenye mlinunua?
Eh, haijauzwa bado.
Nataka tuende polepole kidogo. Mahali ulinunua wakati imekuwa hii na hii shida, umeenda kwanza kwa mwenyewe ukamweleza kuna hiyo shida ya shamba na mtu wake na mtu wako.
Nilimwambia shamba iko.
Ni sawa. Hapo mbona hutaki kunijibu? Ushaieleza mwenye aliwauzia?
Hapana.
Sasa unajua nani Elvis? Hapa kuna maneno iko hapa. Huyu mrembo.
Yes.
Ananiambia kuna shamba title deed sijui iko na mtu wake. Na ile nyumba alikuwa analipa mtu wake ako na jamaa. Yaani jamaa ako na
hata mtu wake bado kwa jamaa, juu huyo msichana anakaa tu jamaa.
Wewe ulimuona?
Hata tulikuwa naye huko.
Sasa ni sawa, ndio namuuliza aje wamekaa aje? Akaniambia ati wamekaa mwaka moja. Ati wamekaa mwaka moja kutoka wajuane na akaenda. Kwenye alienda hiyo pesa ilikuwa hizo. Sasa hapo unaweza msaidia aje?
So mjomba, acha nikuelezee kwa undani yani. Ann, mimi vile nilielewa ni mtu mwenye alikuwa wamependana yule kijana. Ni wenye unaweza kuwa kwani unalala jomba?
Kwa nini? Kwa nini silale?
Ama story yangu hai make sense.
Wewe si uniambie. Ama urudi ukae huko anieleze.
Sawa sawa. Nasema yeye alikuwa na, naweza kuelezea tu kwa undani juu hata tulikuwa na yeye. Actually sisi hata tulimwendea mahali tulikuwa tumwendea tuone ndege. Tukuenda tukufika. So kuna mahali tulimchukua. Alikuwa amekuja na nia ya kusurprise husband wake. Alikuwa amekuja hata hajaniambia ni nini hiyo ilikuwa.
Nieleze yange kitu ukinielezea surprise hiyo ni nini? Kumpea nini?
Oh, yani alikuwa akuje amshtue. Yani bwanake hakuwa anajua anakuja.
Oh, hakuwa anamwambia kama
Sasa alikuwa amekuja na ile njia ya mshtuko amletee zawadi. Unaona? Surprise ni kama zawadi yenye huku una expect. So kufika kule ndio tulipata ameficha kadem chini ya kitanda. Hivi hivi, na kwa process tukajua mpaka nini title deed yake haiko. Juu tulienda after wamekosana, akamwambia si unipatie basi title deed mimi niende. Kijana alianza kusema oh, iko wapi, anatafuta mahali iko, mara alimalizia kusema imekulwa na panya. Unaona? So sasa mimi nilikuwa naomba yeye mwenyewe tukaita mpaka polisi. Hao watu wakawekwa ndani, lakini ati hata hawakukaa siku mbili ndani. Wakatoka wakatolewa na bond. Sasa alikuwa amekuja hapa kuniambia tumsaidie. Kwa ile njia ya kufikiria tutamsaidiaje, hata ni alikuja na hiyo wazo sababu ni fan wetu mmoja. Kanituambia niliona Zomba aliponya Charles. Je, mimi anaweza nisaidia katika hii hali? Na mimi singefungia hiyo mlango sababu pia mimi sijui kama unaweza. Nikamwambia jinsi ambavyo umesema hivyo ndio nitafanya. Nikapigia mkubwa nikaomba ruhusa, ndio maana nimekuita hapa. Tuambie, je, tunaweza msaidia kulingana jinsi ambavyo umesikiza hiyo story, kuna usaidizi wote ambao unaweza tupatia? Sababu she's a young girl by the way. Alafu mtu kama huyo kwa amenunua shamba yake alafu ikae inapotelea, hata mawazo inaweza rudi nyuma. Tafadhali.
Sasa nikuulize kitu moja. Mimi kutoka hiyo kuna mtu ashainisaidia?
Kutoka siku gani?
Kutoka nikue nini? Kuna mtu ashainisaidia? Wewe unataka nisaidiane kwa nini?
Venye ulisaidia Charles, tuliona ukisaidia Charles by the way.
Sio huyu ako na pesa. Sio ako na pesa.
Huyu pesa za?
Eh?
Pesa za?
Sasa mtu ako na pesa anasaidiwa aje?
Yaani
si mrembo uko na kakitu, sio umetoka majuu. Si umetoka huko na siganga zinakuanga mingi.
Nini pesa? Si nimetumia kwa kukaa kwa guest house.
We unakaa kwa guest, kwa nini? Nimekuuliza hiyo swali.
Nimekujibu nikasema Vitu zangu ziko kwa nyumba na ziko kuna huyo mwanaume na mwanamke.
Sasa wewe huwezi kukaa nyumbani, si ndio?
Nisaidike na nini?
Si unaendeleza mambo zako ukiwa nyumbani?
Aje? Kiaje?
Ama unakuja unachukua kanyumba ya 1500 unaweka mattress hapo.
Niache hizo vitu zingine.
Lakini wewe unataka wapi? Unachukua kanyumba ya pesa kidogo ukiwa unafuata vitu zako. Hiyo nyumba unalipa pesa ngapi kwa siku?
32.
Ni songo. Haya, nimesikia. Nimesikia venye umesema. Na mimi kwa saa hii kuna vitu siwezi kimbilia.
Vitu kama gani mzee?
Unaona? Vitu zingine sababu unajua wacha nikwambie kitu kimoja nani kabro. Vitu zingine usiwahi kimbilia hivyo sababu unajua hao watu wao wenyewe ndio wanajiekanga hiyo kinini, hiyo kidole wao ndio wanajiekanga sababu unaweza aje kuamini mtu wa nje, eh? Ama hiyo pesa ya na huko inakuanga imelaaniwa ama shida ni nini?
Hapana, usiseme hivyo anko, ni sababu mimi namuelewa, ni mapenzi.
Mapenzi gani?
Unaweza kuwa
Si ukae ukalishe mapenzi huko nyumbani. Mapenzi mingi uache hapa nyumbani kwenyu hapo.
watu lazima wapendane.
Ai.
Watu lazima wapendane na mimi namuelewa.
Unaona
Alafu hiyo chali yake ni very handsome.
tukifanya hii kitu, sikia. Tukifanya hii kitu mimi nimsaidie kama itawezekana nimsaidie. Sasa mimi ndio nitakuwa daraja.
Daraja nini?
Mimi ndio nitakuwa daraja ya kukua jomba, nataka unisaidie, nataka unifanye hivi, unaona? Na mimi niko na mambo zangu za kufanya.
Lakini najua Jomba pia utakuwa unasaidia, sababu mtu kama huyu ukiwa umemsaidia pata hiyo title deed atakuwa amesaidika.
Sasa ndio nikuwa kama nini? Yesu vile alikuwa anasema ukichapo pande.
Yes, hello? Eh? Hebu angalia WhatsApp. Asante.
Unaona?
Ndio nasema hata kama utakuwa daraja, heri ukuwa daraja ya kusaidia kuliko daraja ya jehanamu. Huyo madam amewaka huko, amewaka akapata shamba, saa hii imeibiwa. Hebu imagine wewe unaweza kuwa unasikiaje?
Shamba haijaibiwa, si shamba iko.
Imeibiwa, sababu hiyo ni kama kuibiwa. Hana yeye mwenyewe, hana yenyewe kwa mkono wake.
Na kama ana siga iko na mtu wake.
Mtu mwenyewe saa hii hawako sawa, hawako pamoja. Ni mtu amekosana. Hata yani ni kama hiyo ndoa imeisha venye naona, labda watarudiana baadaye. Juu msichana anaonekana anapenda huyo kijana sana.
Chambie kwani ako na shida gani? Anakoa sana.
Champe ako ni kukohoa kohoa, sijui anasema alienda na pikipiki bila jacket.
Ni sawa tu. Sasa wewe unaona aje wewe?
Ndio tulikuwa tunataka utuambie kama unaweza tusaidia.
Si ati kama naweza kusaidia. Napenda hao watu kama hao wanataka kufanya hivyo, lakini nisikuwe daraja ya kila mtu.
Eh? So unaweza msaidia?
Naweza nikamsaidia.
Ongea naye basi. Umwambie maybe kuna procedure.
Msichana, uko na milioni? Uko na milioni 1?
Kwa sasa sina.
At million.
Kwani shamba ni ya shilingi 2?
Mjomba nawe.
Nyi mliache kulishindwa kunini pikipiki.
Si tulisaidia mali tuliweza. Mjomba.
Shamba si ya shilingi 2. Si ndio? Si ulinunua shamba pesa nyingi?
Mi nataka nikusaidie, uko na 1 million.
Hiyo ni mingi sana.
Hiyo ni mingi, nipunguze. Na ukisaidika unaweza kuwa, itakuwa unaweza sema aje ukisaidika? Nikikusaidia.
Nitakurudishia shukurani.
Ya nini?
Ya nini kiaje?
Ya nini? Sasa utanirudishia shukrani ya nini?
Kwa sababu ya kunisaidia ama?
Nikikusaidia.
Si nitakurudishia shukrani alafu vitu zangu zikirudi tutajua vile tutafanya.
Kwa hivyo nipunguze milioni, niteremke kidogo.
Napunguza. Ni mingi sana.
Sasa
Kwani huwa inalipishwa?
ile unaonanga mkienda mkikoniwa
Kwani wewe una ignore swali yako?
inakuanga hivyo. Inakuanga hivyo. Ukiambiwa milioni unasema simteremshe kidogo. Unasikika ziko. Mi hakuna kitu nataka kwako. Sawa? Lakini ndakusaidia. Na uende unitafutie bibi. Si ndio? Sio wewe sasa sababu nitakusaidia wewe utaenda unitafutie bibi, si ndio?
Yeah. Ati bibi tena.
Nikusaidia alafu wewe unaenda unitafutie bibi, si ndio?
Anakaaje?
Utapata, eh?
Asiwezi kosa. Unataka wangapi?
Eh?
Unataka wangapi?
Mmoja ako na watoto wanne.
Watoto wanne.
Si ndio?
Mimi nataka manyana.
Wewe unataka mwenyana? Mi nataka ako na watoto. Sawa. Sasa mnakaa wapi?
Kiganjo.
Nauliza aje? Mahali mnaishi wapi?
Na nani? Kwetu ama na kwenye nilikuwa naishi na mzee.
We, Elvo, huyu msichana akili yake imekuwa
Oh, mahali naishi, mahali nilimpeleka. Tutateremka hivi njia fulani kwa huku chini. Tuteremke nayo mahali huwa tutasonga songa na katuktuk. Tunafaa tuende mahali naishi ama kwa hao jamaa tena
Nataka nione huyo ako na hiyo kiburi sana.
wako kwa nyumba.
Wako kwa nyumba sahi.
So lazima tufike hapo.
Vitu zako utapata.
Haya.
Sawa? Na unarudishia Mungu asante, sio mimi. Unaenda kwa kanisa, mimi ukinipea sadaka nitakula.
Sawa.
Unaenda kwa kanisa, unaenda unatoa sadaka huko, unasema. Na hivyo ndio mnasikianga. Wewe ukiambiwa na mtu uko na pesa ngapi? Unasema niko na milioni.
So unafaa unasema niko na 2,000.
Kuna msichana juzi alikuja akahesabishwa mavikingi za stima pale. Nilikuwa nimetoka na huko juu. Sasa nikapata watu wawili wakiwa wamesimama mahali. Mimi nikaenda hapo nikachukua maji. Hata nilipita huku nikapata ule kijana mwingine pale, tulipatana pale nje. Mimi nilisimama hapo, alipana ule mwingine.
Au yule ukapatana na tycoon ama yule mwingine mwenye alikuwa tunapenda dengu.
Sasa nikaona huyu msichana venye amefanyiwa, ati ameambiwa aende achukue msichana, sijui sababu niliongea na yeye. Akaulizwa simu yako, we naona uko na shida. Akasimama akasema kama msichana kalikuwa karembo sana. Akasema nikasimama nikajua hapa msichana amefika. Akaambiwa tunataka tukuombee, uko na hiyo simu yako iko na pesa ngapi? Akasema iko na 6,400. Akaambiwa tuwezi kuombea ikiwa pesa. Akaingia M-Pesa hiyo iko hapo tu kwa kawash, akatoa pesa. Akaambiwa shikanisha hapo na simu yako na upatie huyu. Unaona? Na uhesabu vikingi za stima, vikingi 7. Niambie vikingi za, uende usimame hapo ndio tukuje tukuletee simu, sababu hufai kutembea na simu na pesa. Sisi tunaona. Sasa nikashindwa msichana Na akahesabu, hebu niambie vikingi za stima, vikingi saba kutoka
Na ikaenda. Kikingi moja mpaka hiyo ingine inakuanga.
Akahesabishwa na mpaka na huko juu. Hata huyo msichana hata nitakuja tu hivyo hivyo, atakuja alikuja nikampata hapo akalia akalia mpaka mama hapo akamwambia, wewe unawezaje kuhesabishwa vikingi za stima ati na uende utoe pesa kwa simu? So mrembo, acha nikwambie, siku hizi ni kubaya sana. Unaona hivyo, umesikia uko na shida hivyo. Kama uko na ningekuwa mtu mbaya na tupesa twako twenye uko nato ningepakua twote. Saa hii unasema tu ati niteremke. Saa nimejua uko na pesa, kwa hivyo uko na tupesa tuko mahali. Unaona? Mtu wa kukusaidia akuitishangi kitu. Unaona? Hii ni kitu nilipewa bure. Eh? Lakini tunakulanga. Unaona? Mi nakula na naoga, si ndio? Lakini hizo ni za baadaye ukisaidika, si ndio? Hata Mungu hakulangi sadaka, lakini si mnatoanga sadaka? Mungu hakulangi sadaka. Sadaka ile lazima mtoe, sababu inakulangwa. Kwani huyo mtu anakuja kukushinda na nyinyi hapa, na ako na watoto na ako na vitu zake anafanya. So mimi sikulipishi kitu na sitaki nikwambie uniamini, lakini vitu zako utapewa.
Sawa.
Eh, hivyo tu.
So tunaweza enda ama?
Unapajua?
Tulikuwa tumeenda na yeye.
Na isikuwe unaekelea ule kijana.
Simwekelei, Elvis alikuwa hapo.
Hiyo ni kitu mimi najua, mimi nilikuwa hapo hata nikasikia huyo kijana akisema imekulwa na panya. Sikuna venye unaweza rudisha hiyo panya kuja ama?
Kurudisha aje?
So alisema imekulwa na panya, hiyo nini? Hiyo title deed.
Ah. Si tutajua kama ni yeye ako nayo, kama ni panya ilikula ni sawa. Si title deed tunafuatanga kunini, lakini yeye ndio atasema tu, yeye atatuambia ukweli.
Sawa.
Eh,
Si tunaweza enda basi.
Eh, tunaweza.
Beba kamera, si ndio?
Na ni kama ni, shida yenu na kamera ni nini?
Kama tuliandikiwa na daktari. Najua ni unga. Na lazima tutafute kaunga tukionyesha watu pia. Unajua pia watu wataka kuona matendo ya Mungu.
Kwani tumbo iko na shida gani?
Kama kona ka second born na ka first born.
Ni stress.
Ah, wacha, kuna inaweza kuwa ako na shida, wacha kusema hivyo. Saa ingine wachanga mchezo. Unasikia aje?
Niko na stress tu.
Stress zinakuanga kwa tumbo ama zinakuanga kwa...
Mwili mzima ina affect the whole body.
Naona unakaa kaa unashika shika tumbo.
Eh, nasikia kutetemeka tumbo.
Utajiua na stress msichana, wacha mambo mingi. Hebu nichukulie simu hapa Elvis.
Sawa, beba kamera. Jamaa amesema lazima tubebe kamera.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.